J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Habari za wakati huu mtazamaji wa J&R Mtita TV, karibu sana. Tuko live hapa Mwembe Yanga na wadau wa soka. Tunaongelea kuhusiana na Yanga kufika hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao umechezwa jana pale South Africa majira saa 1 kamili za jioni. Mabao mawili Kennedy Musonda na Fiston Kalala Mayele yamewafikisha wananchi hatua ya fainali. Historia imeandikwa. Niko na wadau hapa, tutapiga nao story, lakini pointi ya msingi usisahau kusubscribe. Maoni yako pia yatakuwa ni ya msingi sana, kwa sababu kila mtu ana haki ya kutoa maoni yake. Naanza hapa na mwananchi moja kwa moja, kama unavyomuona jezi inajielezea. Young Africans sio mwananchi huyu.
Wewe ni hoji, mimi nitaongea, usimsikize huyo, wewe ni naongea mimi. Naongea mimi.
Sasa habari za asubuhi.
Habari salama bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu tumeamka salama. Tanzania imeamka salama, wasioamka salama basi Mwenyezi Mungu ndo amependa. Heri na shari zote za Mungu tu.
Sasa kwa jina ni nani kwa faida ya mtazamaji?
Kwa jina naitwa Majid Ibrahim. Majid Ibrahim, yes.
Umepokeaje ushindi wa Yanga kwenye mechi ya marudiano dhidi ya Marumo Gallants jana, ushindi wa mabao 2-1 pale South Africa?
Kwanza napenda niwapongeze Dar es Salaam Young Africans, sababu mimi sio Young Africans na nimewapongeza leo na nimewasupport hivi. Hebu ni nawaunga mkono kwa sasa hivi kwa kipindi hichi katika mashindano ya CAF Confederation Cup. Yaani Yanga wamefanya vizuri kwa hatua waliofika, kila mtu anatamani afike. Kwa hatua waliofika kila mtu anatamani afike. Kuna maneno tutaongea, mimi Simba Sports nitaongea, nikikaa chini nitakwambia.
Wana Simba wanashangaa umetinga nembo kabisa.
Nimetinga nembo ya Young African ikidhaminiwa na UNICEF, tunahamasisha tunawe mikono kipindi cha kipindupindu, ishi kijanja nao mikono. Yes, yeah. Kwa sababu Simba ungetoa hizi na mimi ningevaa Simba. Sababu sasa hivi mimi na support tunawe mikono wananchi, na sasa hivi ni hali ya kipindupindu, kwa hiyo tuishi kwa kunawa mikono. Timu yangu haijatoa, imetoa Yanga na ishi kijanja nawa mikono. Yeah. Yes.
Tuendelee kwenye ushindi wa Yanga leo. Umepokeaje?
Ushindi wa Yanga nimeupokea vizuri kwa sababu wamewakilisha taifa na jana usiku nimesoma renki za kafu, taifa limesogea kwa nafasi ya Yanga na tumepata nafasi ya kuingiza timu nne ndani ya miaka minne. Mpaka sasa hivi tushapata nafasi ya kuingiza timu nne ndani ya miaka minne, tutasimama timu nne nne. Huko mbele nafikiri tukichezea tutachezea sisi wenyewe, lakini ndani ya miaka minne non stop timu nne tutaingiza CAF Champions League 2, Confederation 2. Kwa hiyo mwenzio anapofanya vizuri huna budi kumpongeza. Yaani huwezi ukakaa kimya useme, na naambia watu wangu wa Simba kila siku nasema hapa, natoaga dawa ya maneno kwamba tujiandae kisaikolojia tu wa Simba. Mimi nishajiandaa kisaikolojia kwamba kombe la shirikisho linakuja na Yanga Afrika analileta. Kwa hiyo mwenye kubisha, atakayebisha, atakayeona linatoa airport, linapita Mandela nini Pugu Road, linapita Msimbazi, linaenda Jangwani. Kama ulikuwa unabisha utaparalyze. Alafu ukiparalyze itakuwa unaleta shida katika jamii yako. Kwa sababu njia ya Yanga unaiona toka mwanzo, Yanga anavyoenda hatua kwa hatua, na nampongeza sana kocha Nabi wa Yanga. Yaani ni mwalimu wa mpira. Yaani mwalimu Nabi ni mwalimu wa mpira. Yaani soka la Kiafrika analijua. Na mpira wa Kiafrika ukiwa unaujua ndo kama hivyo unavyoiona Yanga inacheza. Kama icheze lakini ndio inacheza. Kama itafunga, kama ifungi baadaye inakufunga. Yaani mechi za Yanga ukiziangalia kama wanafungwa wao, kama wanafungwa wao, lakini mwalimu Nabi akiinuka, akifanya substitutions zake mbili tatu, unaona sasa Yanga inainuka, Yanga inapata matokeo.
Sawa sawa. Fiston Kalala Mayele kwa mechi ya jana, mchezo wa jana amekuwa ni mwarobaini mkubwa sana kwenye kupata yale matokeo. Kiwango chake unakionaje Fiston Kalala Mayele? Na hatua hii timu nyingi sana zinamwangalia. Unadhani ataendelea kusalia kwenye viunga vya Jangwani?
Yaani kuna mtu niliangalia naye mpira angekuwepo hapa angekwambia, yani pasi anapewa Mayele, mimi namwambia mtu hilo goli. Yaani ile pasi anapokea tu Mayele, nikamwambia mtu hilo goli. Mayele anageuka anamburuza mtu wa kwanza, anaingia kwenye box anapiga. Akaniambia unatumia nini? Mimi nikamwambia nakunywa soda, nikapewa soda mbili. Nimepewa soda mbili kwa sababu nilikaa na mtu wa Yanga hapa, anajua mimi Simba. Nilimtabiria hilo goli kabla Mayele anageuka, kwa sababu wana Mayele ni ukiwa na beki mmoja, forward mmoja, Mayele kwake hebu jua hapo amna, ni miongoni mwa maforward bora kuja kucheza katika ligi yetu ya Tanzania. Na tumependa tumeletewa maforward kama wale, wanatufundishia maforward wetu wa Tanzania.
Yes.
Umeona kubaki Yanga pale kwa mpira ambao anaucheza?
Kuna majayanti, kuna miamba inaomwaga fedha, yule anatafuta hela duniani hapa. Hamna duniani anakuja kufuata mapenzi ya timu ya Yanga au nini. Yule ni mtafutaji hela. Kwa hiyo ikija timu inaongeza mshahara, hata amua mwenyewe aondoke au abaki. Mapenzi yake yeye mwenyewe, Fiston Kalala Mayele.
Tumeona afisa habari wenu Ahmed Ally leo ameandika kitu kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa kama hajataka ku appreciate, lakini kuandika kwake ilikuwa ni kuwapa moyo wana Simba ambao wanaumizwa na Young Africans kufika hatua ya fainali. Yeye akasema kwamba msiumie, Yanga kufika hatua hiyo hajakutana na competition kubwa kama tuliyokutana nayo sisi kwenye Champions League. Afisa habari mhamasishaji wa timu ukiona anaandika vitu kama hivyo, kuto kukubali, kuto ku appreciate labda wapinzani wao wamefanya vizuri, wewe una kipi cha kuongea?
Naweza nikamkubalia afu nikamkataa Ahmed Ally. Kwa nini namkubalia namkataa? Waandishi wa habari ndo walivyo, kwa sababu wanasoma history, wanaandika sana essay, kwa hiyo kaandika essay kubwa lile lile ni essay. Yaani kwa upande mwingine namkubalia huku heavyweight. Huku ni heavyweight, huku bantam uzito wa unyoya nini. Kwa hiyo heavyweight ukipigwa KO moja unamwagika, shughuli imeisha. Kwa hiyo Simba alikuwa heavyweight. Unakutana na Wydad Casablanca, unakutana na Raja Casablanca, unakutana na Mamelodi Sundowns. Hivyo kiakili mpaka ile robo finali Simba angetia mguu upande gani pale? Kuna Raja Casablanca, kuna Wydad Casablanca, kuna Mamelodi Sundowns, kuna Al Ahly, kuna Esperance de Tunis. Simba ti pua.
Tena akasema ukitaka kujua ubora wa Young Africans angalia mechi ambayo ametolewa na Al Hilal, ndio utajua ule ndio ubora wao pale upoishia.
Yani ile mechi na Al Hilal Omdurman. Al Hilal Omdurman ya Sudani, yes. Yani ndio maana nakwambia huku ni heavyweight. Yanga ni bantam, yani katoka heavyweight kaja bantam. Kwa hiyo kakutana na watu ambao anaburuza. Yani Yanga mwaka huu wamekutana na upepo ambao ni mzuri zaidi kwao. Hawakutaka kuuchezea na Mungu amekuwa upande wao, bahati iko upande wao, basi wamefanikiwa. Na naamini kwa 98% Yanga anakuja na kombe.
Kwani USM Alger unaona ni timu ya kawaida kwa Yanga?
Yani USM Alger sio timu ya kawaida. Narudi tena kukwambia Mwalimu Nabi analijua soka la Afrika. Yani Mwalimu Nabi nilimwamini zaidi Tunisia alivyokuja kucheza na wale Club Africains. Anacheza anamuinua Aziz Ki, Aziz Ki anaenda kumpa matokeo. Kuna mechi kama mbili hivi anamuinua mtu anaenda kumpa matokeo. Ni mtu ambaye anavyoangalia mpira, sababu nikisoma vitu vyake Mwalimu Nabi ana ile kitu anaita analysis. Alafu na Yanga umemletea mtu wa analysis. Kwa hiyo Yanga wana analysis hawa wawili, wakikutana hao watu sasa hapo shughuli tutakuwa nayo. Ndio maana Nabi anashinda sana kipindi cha pili. Fuatilia mechi zote za Yanga, wanashinda kipindi cha pili. Mara gani unashinda kipindi cha pili? Kwamba nakuangalia kipindi cha kwanza, kipindi cha pili nakuja na kumaliza. Najua nikumalize vipi.
Historia imeandikwa, fainali kwenye dimba la Benjamin Mkapa inaanzia inaenda kumalizwa kule Algeria. Unawaambiaje wadau wa soka vilabu vyote viwili kuelekea mchezo huo?
Mimi nawaambia Dar es Salaam Young African wale wa Algeria kwa jana time jana nilivyoangalia, hata kama Nabi atacheza atafanyaje, ushindi usiwe chini ya goli 2. Kuanzia goli 3 na kuendelea. Wa Algeria mpira wao tofauti na hizo timu zote Yanga walicheza nazo, si Rivers, si nani. Wa Algeria mpira wao ni wa kasi na wa spidi. Alafu kuna vitu jana nimeviona jana katika mpira wa jana wa Yanga, kuna makosa ambayo walikuwa wanafanya defense zao za kati zile kwa timu kama zile, wale wangekuwa makini jana walikuwa wanapata magoli. Ila Mwalimu Nabi nafikiri kashaona kitu kama hicho, akikaa na vijana wake atajua jinsi gani ya kuwatengeneza.
Nikushukuru sana kwa maoni yako.
Naam, asante.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.